Naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia hali uhai, afya njema. Pia napenda kuwakaribisha washiriki wote mliofika kuhudhuria semina hii muhimu iliyowahusisha maafisa waandikishaji wasaidizi ngazi ya kata katika halmashauri ya Songwe. Ni matumaini yangu kuwa kutokana na semina hii kila mmoja wenu atapata elimu ya kutosha itakayomwezesha kutekeleza majukumu yake ili kufanikisha zoezi hili. Na mafunzo haya yatahusisha namna bora ya ujazaji wa fomu, kutumia mfumo wa kuandikisha wapiga kura pamoja na matumizi sahihi ya vifaa vya uandikishaji wa wapiga kura. Ninatarajia kuwa baada ya mafunzo haya nyie pia mtapaswa kutoa mafunzo haya mlioyapata hapa kwa waendeshaji wa vifaa vya biometric na waandikishaji wasaidizi ambao watahusika na uandikishaji wa wapiga kura vituoni. Ni matumaini yangu kuwa baadhi yenu mmewahi kushiriki katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya tume, ikiwemo hilo uboreshaji wa daftari. Kwa kutumia uzoefu huu na mafunzo mtakayopatiwa, natarajia mtafanya kazi kwa weledi, bidii na moyo wa kujituma ili kufanikisha zoezi hili la kitaifa. Pia nawasihi kutumia uzoefu wenu mlionao kuwasaidia wenzenu ambao hawakuwahi kushiriki katika uboreshaji wa daftari ili waweze kutekeleza majukumu yao kikamilifu. Aidha, mawakala wa vyama vya siasa wataruhusiwa kuwepo katika vituo vya kuandikishia wapiga kura. Jambo hili ni muhimu kwa linalenga kuleta uwazi katika zoezi zima, lakini pia mawakala hao watatumika kutambua wapiga kura wa eneo husika, hivyo kupunguza kutokea kwa vurugu zisizokuwa na ulazima. Mwisho, ninatoa wito kwenu kuhakikisha mnavitunza vifaa vyote vinavyotumika katika uboreshaji kwa kuzingatia maelekezo yote yatakayotolewa na tume ili kuweza kufanya kazi kwa usahihi wakati wa zoezi linapokuwa limeanza. Ni muhimu uwepo ushiriki mkubwa kati ya watendaji wote wa uboreshaji wa serikali, vyama vya siasa na wadau wengine wote wa uchaguzi. Aidha, nawasihi muwe na ushirikiano mzuri na wa karibu na tume wakati wote mtakapokuwa mnahitaji ufafanuzi na maelezo katika utekelezaji wa majukumu yenu. Kwa maelezo hayo machache, nawatakia mafunzo mema na utendaji mzuri katika zoezi hili lililopo mbele yenu, na hasa ninatamka kwamba mafunzo haya yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.